Mama baba. Haya. Watoto wazuri eh. Jamani, hamjambo. Mimi nina sababu hapa, nina lazima kujitambulisha kweli. Mimi naitwa nani? Jasiri. Ai, naitwa nani mimi? Naitwa nani? Asante jamani. Na mwajua maana ya jina la Sudi, si ndio? Sudi ni mtu handsome. Sudi ni handsome, si handsome. Nasikia? Haya bana, mimi nina furaha sana kuja hapa. Nasikia raha zaidi. Mwajua nilikotoka, si ndio? Wapi? Funzi, just imagine. Funzi mpaka hapa. Sasa si wajua bana, Sudi pale kwenye kipindi karakta yangu ya kula kula. Ndio sio? Sasa siku hiyo natoka zangu Bamburi, naishi Kisauni wa. Natoka Bamburi. Bamburi eh! Oh, watu Bamburi wako kumbe. Natoka Bamburi naelekea feri. Unajua kutoka Funzi mpaka ufike feri, feri uvuke uendelee. Basi kasema cha mpande matatu. Kupanda matatu watu wakaanza hivyo, ah, Sudi apenda kula, nikaanza kupewa vyakula. Naketi pale nyuma ya kondakta. So unajua matatu kule kuna driver, conductor, alafu nyuma yake pana chochoro, alafu regular VIP si wale madereva. Sasa naketi pale bana, jamaa anakuja, ah, Sudi, natoa kichwa dirishani. Eh, sema chukua na kwa kaimati. Mimi nani mimi? Yaani nasionja, unajua kuonja ni Kiswahili, Kizungu ni kutest, Kiarabu kutabaruk, Kichina ni kuchina. Basi nikawa na test mwenyewe. Nikala, kila ananiona wengine miwa, wengine njugu, tumuone tumuone. Mwingine mahindi, kumbe ni tumbo mazee, kuna vitu vingine havisikizani. Unaona kama kuku asikizani na mahindi, si ndio? Hata nikula mayai na mahindi choma. Mtoto wa kuku yule. Sasa kama kuna ugomvi vile. Gari ikisonga songa ifika hapa karibu na Mlaleo, tumbo likaanza. Akasema leo Sudi naathirika mimi. Haya, mfanyeje? Hapa bila kupunguza upepo tumboni sitofika salama feri. Gari yachanganya tu. Unajua zile express zile, feri feri express, gari ngoma yachanganya. Nikasema acha niinuke niweze kupunguza upepo. Unajua kwenye kupunguza upepo ziko aina tatu, si unajua? Kuna ile ya Yusuf. Ile ni nzuri ile mtu hawezi jua. Wewe kama uko mahali kama grupu la watu hivi, wewe ukijishuku ni wewe, si ndio? Watina Yusuf hapo kwa makini sana. Wapo entertainment, au sio? Watu wazuri eh? Watu wazuri ah. Alafu kuna nyingine ya aibu, ile ya Jacob Bobo, ile ni aibu. Ile wewe ambiwa wewe wewe. Baba baba baba. Alafu kuna moja hiyo inaitwa Al-Shabaab. Wewe unajua sio? Sasa hata wapatie story, hapa siri. Watu wazuri eh? Watu wazuri hao. Al-Shabaab ikitokezea anapata siri yake. Ikipiga na wewe shtuka nayo. Ta nani huyo nani? Yaani usikubali lawama, au sio? Sasa pale kwenye matatu mimi nikawa naomba Mungu nipate mzee Yusufu. Arabi nitolee Yusufu. Nikainuka pale kwenye kiti. Kiinuka hivi, kondakta akaniambia, "Oe bro, kaa kuna traffic mbele." Ananiambia niko poa, muscles, muscles. Nikajibezi kidogo, nikajaribu jaribu Yusuf akajaribu, nikarudisha. Kisema sinaathirika leo Sudi kwa kupenda kula. Mara bahati nzuri nikasikia nyimbo ya Alachi. Si unajua? Alachi, Alachi. Ah, nikasema hiyo hiyo. Watoto wazuri eh? Watoto wazuri ah. Nyimbo la Alachi sasa mimi nalijua lote lile. Tetebele tetebele imtengebe Nika time nikasema ile na nabiti. Nikisikia alati naachia alati. Alati. Tuko sambamba, si ndio? Tuendelee tusiendelee? Nikawa naachia vitu na biti. Pete bere au ukisikia bere naachia nampata kila mtu yake. Kitu chata machaka maguru. Mara nasikia gari zima watu wapiga makofi. Kumbe ile nyimbo kwenda kwenye earphone zangu peke yake. Watu wanapita tu. Watu wazuri. Watu wazuri. Sasa tuendelee tusiendelee? Basi tangu siku hiyo huku kupenda kula kidogo nimetuliza. Sasa hata nakuja maji yako hapa na tamani lakini nashindwa. Sasa kuna ndugu yetu mwingine hajatambulishwa hapa kidogo. Wacha atambulishwe tuanze. Leo siku ya kucheka jamani, ama sivyo? Mwambie jirani yako tucheke. Safi sana. Yaani leo nikufurahi tu, sawa sawa? Naja tena. Nani?
Sawa, watoto wazuri, watoto wazuri ya. Tuendelee ama tusiendelee?